So kenye ili happen Jomino ni ilifika point, kumbuka DNA alipatanga deal ya PNU, yeye ndo alido campaign, yeye ndo alikuwa the main man.
Yeah, akapatiwa mita 10.
PNU juu.
Walisema alipatiwa mita 10, nakumbuka hiyo time
PNU juu. So niko na an immediate person mwenye ananishow venye hii ngoma inaweza. Yaani niko na DNA kwa hiyo gari jo. So si mimi niliamua kudua TODM. So unajua ile ati kwa studio mnaamua team split up. Sasa wewe vile umeenda huko, acha mimi niende huko. ODM tulipiga album mpaka hatukuwa hiyo na kitu. Ilifika rally ya mwisho pale Uhuru Park unapigwa ki 70. Lakini sasa unajua baba, mimi naweza taka kupendwa kama huyo msee juu ilifika point tuna campaign for the love mpaka yani ushatoka mpaka kwa biz, sijui anafanyangaje watu.
Hiyo na yeye nasikiaga ati kabla ikupatie thao. Ule msee kabla akupatie thao je itakuwa ngumu. Je ikonaga.
Manze mimi mpaka sielewi kama maybe yeye utoa ama ni waswakatika. Juu huko ilikuwa tu noma.
Zi, oh msee nasikiaga hakunaga jo.
Si mpaka tulifanya album jo.
Ati nini? Hiyo ingia tu kwake laini haitokagi.
Tulifanya album mpaka tichi nikaifuse ikakuwa chiti.
Yeah.
Sana roga chama za kuchiti ndio si hatutaki. Yani nimeroga tichi yote.
Nafikiri kama mita 10 kana kama.
Ati baba anafakalia kiti. Si ilikuwa hivyo manze. Manze doi kutoka. Tuko rally ya mwisho na the late Mighty King Kong. Hiyo ndo period sasa akapass. So manze tunapiga show manze baba jo. Pigwa 70. Na unajua nimefanya hiyo shit man every time ana vie man. Mpaka this time nilikuwa naona sijui niingie tu biz sasa. Baba anakupenda lakini kitu itokagi jo. Kitu itokagi. Leo by the way nasikia pia ni big day yake fulani. Azimio hizo story tutapiga lakini nini nyingine.
Baadaye. So
So Jomino ilikuwa tu hivyo. DNA ilifika point alikuwa na hiyo issue yake ya nini, akaingia gospel. Kuna time pia hiyo kutei ilikam, kuna time kutei ilikam ikakuwa sana.
Kuna time DNA pia ameokoka.
Ni story pia by the way pia yeye amepiganga tu publicly. So
DNA tunafaa kukaa naye chini hapa cause mi na come from the class ya DNA, Juliani, Mwafrika.
by the way
Wote wali end up na commercial success, ikabaki underground.
mbaya mbaya mbaya.
So DNA tunafaa kukaa naye chini.
DNA hata musema DNA unajua tuliprove, mi na yeye tuliprove tunaweza do, tuko na song bigi of speaking Banjuka Tichi individual, alafu tuko na ile commercial success ya pia Dawa ya Moto, Fimbo Chapa, unaweza beba pia watu na ucreate ngoma watu hata sahau. Alafu tumekuwa na parts, hatujaifanya tu ngoma pamoja, si wawili tu. Hiyo ndio kitu I think pia sisi tu wawili kwa track haijai happen, of which ni kitu inaweza kuwa fiti.
Yeah.
So DNA akaishia gospel, DNG akaingia corporate. Sasa aliingia after kusikia sasa story yake ndo nilirealize mbona aliingia sana UMC na Hype Man nini. Juu DNG alikuwa all about pia opportunities na kucreate more. Wale wasi nataka ku earn hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. So Hype Man ikambamba sana, akaingia UMC. Kaya ilifika point akaenda majuu kuchop. Stevo alikaka kiasi lakini baadaye pia alienda majuu. So up, kuna time wasa walikuwa wanasikia Jomino lakini Jomino haiko. Hii time tulikuwa na ndio nikagundua Visita ni producer.
Yeah.
So ndo tukaproduce mashu kwa shu, tukaanza kuwafanya vitu na yeye. Lakini sasa tunaweka tu tag ya Jomino juu sasa tutaweka hiyo ndo jina inajulikana. So ndio hiyo time ndio nikienda mtaani, madhe akaniambia kuna best yangu alikamkunitafuta. Amesema atarudi kesho nini nini, kumbe ni Rap Damu. Sasa anaitwa Naiboy.
Yeah.
So Naiboy tulikuwa tumepatananga ye mpaka kwa video ya Hope juu nilishoot baadaye wako kwa hiyo video. So Naiboy akakamkunitafuta, ambia kuna studio ya Harambee inaitwa Dirty Fox nini, ni kama nileke wasanii wake fulani verse. Mimi kuenda huko sikumwekea tu verse pekee. Tulianza kuvibe sasa juu tulikuwa tunabonga kijaka, tulikuwa vibe ilikubali tu. So tunabonga tunabonga, kaambia bro mazee mimi sitakugea ngoma na kugea album. Sasa hiyo Jomino unajua pia haiko. So natafutwa Ogopa Homeboys, kuna watu wako wanatafuta tafuta hizo side zingine, lakini sasa mimi naangalia sasa juu akina Wizi washaingia wanani inspire, naona Young Money. Sasa nataka sana kukam na wasee, nimekuwa na hiyo ajia sasa nataka kukuwa na jeshi fulani. Alafu sikukwambia reason pia niliform hiyo jina Jipuka, juu mziki zangu muzi itajipuka mpaka wa leo. So Rap Damu ndo one of the producers aliembrace sasa hiyo kitu sana producer wise. Juu sasa Jipuka ilikuwa hiyo kitu nilikwambia hiyo fight nilipata. So Sigenge hataki kupiga ile snare ya Kapuka, juu ukisikia ngoma za kina Jua unaweza realize wako inspired na hip hop. Walikuwa na hepa ile snare ya tu, chika, tu, hiyo ya tatu hapo walikuwa na skip, alafu sasa ina jump hapo. So Kapuka hawataki ngoma zao ziitwe genge na mi wananibamba. Hip hop ndo sasa wanani inspire. So mi nikachukua hiyo G from genge, hip from hip hop na hiyo uka from kapuka. Nikaform hiyo word inaitwa Jipuka. To me inamaanisha the art of diversity. So nilikuwa naekea wasanii ile design ya kauna feel unaweza diverse. Hata wasanii wa gengeton sahii wengine ukiwauliza, "Oh, sasa wewe unadu gengeton?" Ati, "Ah, mimi nadu ngoma yoyote. Mimi niki juu Kenya si ni wa diverse." Na wasanii wengi watakangi kuwekwa kwa box moja. Actually wasee wa hip hop ndo nimeonanga wamekuwa proudly sana kukua tu hip hop. So nikabring hiyo word na nikaanza kudu hiyo ngoma yenye unaweza roga vi hip hop kwa beat ya kapuka na uvibe kigenge na iko tu sawa. So ndio naweza sema proudly, yani from there, juu hata wewe najua unaweza kuwa witness, hiyo time ilikuwa hard, wase wa hip hop hata wa mix na wase ulikuwa unajua nini na wase wa kapuka, ilikuwa noma. Juu nakumbuka mpaka nikitoa Jikon alikuwa gawapi pana rapingi huko, nikamwambia kama tudu ngoma, tukadu ngoma inaitwa Ukiishia Club. Alikuwa amedungi ngoma na kina Mistari, akina UB nani, walijamingi na yeye jo wase wakapuka unadu, ilikuwa noma. Hasa 3 weeks later Jiko na kona show Kisumu, ampigwa mbao. Pigia simu, we nawambia unaona. Hasa amerudi anaanza kushow say form ndio hii. Hasa nilirealize kulikuwa na hiyo friction. So sahii nikionanga hata akina Octo wanaweza do easily a club tune ya kapuka na iko tu sawa na bado arudi aendelee na hip hop. Hiyo ingekuwa umeharibu, hiyo ingekuwa nikaa umesaliti. Ilikuwa unheard of your time.
Hiyo time kulikuwa na hiyo Kulikuwa
So kubring to your harmony, I think naweza sema proudly nilicreate hiyo kitu. Yeah. Unaweza fanya tu mziki man, lakini we know who you are at the end of the day. No wonder mimi hata mpaka wa leo, hata kama mu kwa mlyrical aje saa ingine, wasa wananijua kama mse tu imba mabanga, najulikana hivyo juu huo ndo mimi. So ikakaa ikakuwa hivyo. So naweza sema Jomino ilikuwa tu hivyo, watu walienda majuu. So ndo kuingia Dirty Fox kwa Rap Damu, kamsho hiyo jina ilikuwa ina sound so foreign, ndo tukaifuse tukaita Pacho. Hiyo ndo ilikuwa the birth ya Pacho. Pacho hata hiyo jina tuliform na Rap Damu tukiwa hapo.
Pacho umaanisha ocha ama inamaanisha home?
Home, home, home. So tulikuwa kila saa tukipigiana kwa heri ilikuwa ni home ni Pacho, we come through anytime, unaona. Sasa kenye ilituhitingi pia kuna dem fulani alikuwa anakuja hapo saa ingine msapere. Alikumbukanga hiyo jina later. Sasa nikampacho we, yani, kwani hii jina inakaa ina stick, unaona.
Ah.
So ile kuona ni jina inakaa ni rahisi ku. So Rap Damu akaamua studio itwe hivyo, tukaanza kutafuta identity. So Pacho inaendelea na Grandpa pia inaanza. The same time Rap Damu amenipigia juu ya Pacho. Sasa huko ndo tukaleta kina Timi, Jina Ideal na wasanii wengi walikuwa hiyo side. Refiga pia hii side nyingine ananipigia ni aje, niko na studio nimeanzisha inaitwa Grandpa. Unaweza come through check nini nini, nikamwambia sawa. So kuenda napata pia yako na kina TRG, Papa Dennis rest in peace, kulikuwa na wasanii wengi huko, Maliza Umaskini yote, wasanii kibao. So mimi peke yangu ndo najulikana in both these two stables. Nimeshikilia watu hivi mpaka nikipata show nilikuwa na haya Nissan tuende nao. Alafu unaona sasa wase wa Pacho, unaona kila msee alikuwa na mimi ako na energy fulani kuperform ni kama the similar cause ni sikuwa na waitaga curtain raisers, nilikuwa na perform alafu ikifika katikati ya show naita mmoja mmoja. So unaingia stage ukiwa na ile worry ya issue ya Rezi sitaki kuiangusha juu after hapa anarudi. So kila mtu alikuwa anaingia na vibe fulani, nilikuwa nawapea confidence and the same time the energy immediately. So ikafika time saa conflict of interest tu, Refiga hapo ma 2012 sasa simepiga 2 years na both stables nikiziinua tu. So Visita ako Coast, alikuwa kuna job fulani alikuwa anadu kwa studio huko. So kamchanua, kuna msanii anaitwa Refiga, sijui anaitwa Grandpa nini nini. So Refiga alikuwa na producer mwingine. So mimi hata nilikuwa nikirecord, saa ingine nilikuwa na kisha mastering imefanywa juu kulikuwa na venye hazikuwa na ile hiyo uzito. So si tukatoka hapo, ambia Sita kuna studio hivi, nikadunga ngoma inaitwa Sitoki. Hiyo ndo the first time Refiga saa alikuwa kwa video mpaka na fimbo. Hiyo fimbo alikuwa na pointigi. Juu saa alihave kama grandpa sasa kwa hiyo song. Hiyo nikamwambia, hii ni ngoma. No wonder ukisikia hiyo Sitoki poa, ni ile ngoma nasema niling'ang'ana kufika nami sitoki. Ndo tu mtoi wangu amezaliwa 2011 sasa hapo. Juu ako kwa video na alikuwa 3 months. So tukashoot hiyo video, kila kitu ikaanza kuchange. Nikapelekea Visita hizo vocals, aka make beat, akakaa bila kujua hata Refiga.
So akakama wakajuana baadaye. DNA akasikia sitoki, akanipigia, "Buda, huko ni wapi?"
Mm.
Naambia ni studio fulani inaitwa Grandpa. "Huo producer ni nani?" Ni Visita. Ah, sasa ni ile jeshi ya Jomino ndo bado imerudi kushikana hapa, unaona?
Mm.
So no wonder una feel ni the same.
Mm.
Sasa the energy ikakuja round 2, waso akafeel now the vibration again, juu tu ni the same minds, DNA, Kenrazy, Visita.
Yes. Mm.
Alafu kuna management. Refigah alikuwa ameiva sana marketing by the 100%. So vitu zikaanza kuchange. So Refigah ananiambia, "We itabidi uchague."
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nikienda interview ilikuwa ni nainua Pacho na nainua Grandpa.
Pacho. Eh.
So mi nikamshow wenyewe, mi ukiniekea gun sahii kwa kichwa nikwambie niite msanii ni rap kusave my life, ndaita msee wa ile pande.
Mm.
Juu saa Pacho waso walikuwa lyrical, au ndo walikuwa mabeshte zangu.
Mm.
Aso wa Grandpa most of them ilikuwa tu ni tunakutana saa ya biz na TRG kina nani, tulikuwa najua na poa ati kiubeshte sana, ndio ilikuwa inaanza kugrow.
Mm. Mm.
So si mi nikaenda Pacho, nikabaki na wase wangu, jo tuendelee na safari.
Mm.
So niko hivi DNA kidogo kidogo, tumeka hivi sato fulani tuna watch Homegrown, DJ Hassan na Andy.
Mm.
Tukasikia fimbo inachapa. Wa!
Mm.
Hiyo ngoma si ilitupea stress.
Mm.
Sasa DNA amewakisha huko.
Grandpa sasa.
Noma. Sasa hiyo sisi Pacho jo, sasa tunatoa mangoma jo.
Yeah.
Sasa unajua Pacho, mi ndio pia manager sasa.
Mm.
Sasa hakuna ile Refigah unajua pale alikuwa ananirahisishia kazi juu ya after mimi yeye anapeleka mahali anapeleka.
Mm. Mm.
So hii side ingine jo tuko tuna fight tu na kutoa ngoma jo. Tukatoa tujisupport. Sasa hiyo ndio pia Kiss ilikuwa imeanza, Kiss TV.
Mm.
Kumbuka ile request la sijui una vote ngoma inacheza za Pacho zilikuwa hapo kijuu. Sasa hapo ndo tulisema tunakufa na hii sasa.
Mm.
Tulikuwa tunajivutia hapo. Yaani unajua namba ya ngoma yako hata kama uko kwa mat, ikifika tu saa 10 unajua unafinya hash mara ngapi, itakuwa page ya 3 036.
Mm.
Tujisupport inacheza.
Eh.
Wakenya mbona Pacho ilikuwa sana, tulikuwa na kina QT nani, Futa game ya Kibuda, alafu Ghetto Radio walikuwa wanatupenda mbaya.
Mm. Mm.
So tuko na radio na tuko na TV.
Eh.
Jo mali tuna embrace your 100%. Alafu DJ Prince alikamingi pia akaingia katikati, aliplay part big sana, alikuwa anacheza FNL Ghetto Radio.
Mm. Mm.
So ndio ikafika time sasa Pacho kumbe hawa tunang'ang'ana nao pia, kila mtu ana vision yake ya sisi tunataka tu kujulikana mpaka hapa jo.
Mm.
After hapa sasa tuko sawa.
Mm.
Sasa nikaanza kufeel kuna kuwa na ile, kulikuwa na separation fulani ile una feel ni kama vibe sasa haiko zone man.
Mm. Mm.
Sasa Rapdamu amerudisha studio kwa Keja, sasa tuna realize sasa tuta recording aje. Studio ilikuwa amesora, ako na familia pia.
Mm. Mm.
So kuna zile vitu unaona sasa hii.
Hawezi do tena. Eh.
Sasa hiyo Refigah ananitafuta tena pia sijui nini nini tukuje. Visita constantly alikuwa ananipigia, niga kama mazee. Wewe sasa tumekuja Grandpa alafu tena huko huku nini.
Mm. Mm. Mm.
So hiyo mara ya pili, juu mara ya pili tulikutana na Refigah ile ya wacha mimi nikuinulie studio basi kijina.
Mm.
Lakini yeye in return alikuwa ananitafutia mashow. Alikuwa ameiva sana hiyo story.
Mm. Mm.
Tulikuwa tukitoka Friday tunapiga Eldoret, Kitale nini, by Monday umpiga show tatu. Alikuwa anazishikanisha gafiti.
Ah? Oh.
Alafu hakuwa anachukua anything, alikuwa anaitisha pia kwa MC tu.
Mm.
So alikuwa ana get do yake from MC.
Mm.
So
Oh, so do yako aguzi.
hiyo time ya kwanza tulikuwa na yeye kiubeshte. Yeye alikuwa anataka tu studio i blow up tu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa in return mi ilikuwa ni rahisi ukisema tu Rezi mahali show ilikuwa inaiva.
Eh.
But unajua nikijisemea inakaa inarudishanga value. So since yeye alikuwa anachukua hiyo mantle ilikuwa poa.
Yeah.
So hii mara ya pili ndio saa nikasign.
Mm.
Sasa namwambia unanitafuta side tu kuna friction hii side nyingine nini, acha nikam.
Mm.
So ndio tukasign contract sasa 2013 ndo nilidu vitambi.
Mm. Mm.
Ndio sasa hizi mangoma hivyo ndo kunaendanga, ndo now the second sasa ile Grandpa sasa ku blow out ya pili ikakuwa noma.
Mm. Mm.
Ndio hiyo mwaka tulidu mapepo hizo ngoma zote.
Mm. Hata fimbo ya tatu ilikuwa nama ni baadaye.
Imagine that. Fimbo ya tatu sasa ni 2014, 2015, 2015 I think.
Mm.
Juu sasa DNA apparently walikuwa na friction na Refigah.
Mm. Mm.
Hiyo time tu naingia pia sasa.
Mm.
So Refigah ana lose hitmaker, anapata mwingine. Yaani yeye pia jani yake iko amebarikiwa tu. Studio bado iko pale. So watu waongei sana.
Eh. Alafu unajua urefi.
So juu DNA alikuwa anasema mpaka fimbo ya tatu itakuwa hard for Grandpa kudo.
Mm. Mm. Mm.
So mi kukam nikaanza kufikiria juu fimbo chapa ilikuwa noma, fimbo chapa ilitumika na mapolitician, ilikuwa noma, fimbo ina chapa ilikuwa ngoma bigi.
Mm. Mm. Mm.
So Mi kukaa kila siku na crack brain nasema fimbo ya tatu itakuwaje.
Mm.
So kuna siku tumekaa na Sita usiku na Visita usiku studio, tunajisample mabeat haikui haikui. Nikamwambia hebu fungua folder zako za 207 huko 208, ile Jomino mode.
Mm.
Sasa unajua hawa maproducer pia wanakuanga wameweka vitu zao zingine zenye zilikuwa ngori, hawazirudingi hata hapo, na hizo ndo zilikuwa.
Yeah. Mm.
So amenifungulia hiyo folder. Sasa ile tu nataka kuenda mtaani, manze nikasikia hiyo beat 10 10 10.
Mm.
Hiyo beat by the way ni ya 208 huko ya Dawa ya Moto.
Mm.
So nikacheki, si fimbo chapa ilikuwa moto, so dawa ya moto ni moto.
Mm.
Yani hivyo tu ndio nilisema, na hiyo ndo ikakuwa hook. Alafu Visita ukuwa na ile power, ukuwa na ile talent ya kugrab idea, wachia hiyo kitu umesema ndo hiyo ngoma inaitwa hivyo, akareceive hiyo beat, dawa ya moto ni moto.
Mm. Mm.
So nikaanza sasa kufikiria kila kitu ni towards your story.
Yeah.
Tuko on fire na hao watu wameshindwa kuzima moto, ati ita wazima moto.
Mm.
Sasa nianza kuvibe, so nikarecord tu hiyo hook na kwambia nilipigia Refigah tukamwambia tumepata fimbo ya tatu, ilikuwa saa 9 usiku.
Mm.
Ajaifika, alifika studio in less than 30 minutes, alikuwa sahiyo ashahama na Stacy Kimau.
Mm.
Akam studio Kibera, tumelay down mazee, idea ikakuwa ni msanii mgani, sisi nani, si tunatakaga tu the best.
Mm.
Saa hiyo ni wameiva ita Sauti Sol ndo alikuwa ametoa Sura Yako saa hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Unajua saa hiyo ndo sasa Sauti Sol sasa Wakenya wote wanawaelewa.
Yeah.
Unajua zile zao za Lazizi bado ilikuwanga type ya mziki fulani yenye si watu, si kila mtu alikuwa ana understand.
Mm. Mm.
So Sura Yako tukaita Waire, na Waire alikuwa ametoa na Kupenda pia na Alain.
Waire pia alikuwa. Mm.
Watu walikuwa on their biggest zone wenye tuliita.
Mm. Mm.
Alafu tukashikanisha na wasanii wa new, ambia tunataka hivi, tunataka hivi, tunataka hivi, na video itafanywa na wale, sitakuwa hivi, tunaleta hizo wazima moto. Ilikuwa tulispend tu sana for your song.
Mm.
Mazee ilitoka hivi, kila kitu ilichange. Alafu kumbuka the previous year nimeshinda artist of the year, nimeshinda verse of the year, verse yangu ya Dumbala remix, na nimeshinda performer of the year.
Mm. Mm. Mm.
So ni kama mi ndo nilikuwa industry kwa Bingwa Awards hiyo.
Mm. Mm.
Alafu tunatoa Dawa ya Moto. Yani vitu zilikuwa zinaenda poa, lakini sasa mujua muambia wasee siku hizi devo ana work double shift mazee. So kama mweki God mbele ni noma.
Mm. Yeah.
Hapo tu mahali mmejibamba ndo haifai, ndo hataki. Juu by the way hatukuwa na ngori man.
Mm.
Grandpa ilikuwa tu poa man.
Mm. Mm.
Then ilifika point tulianza kufeel almost a year inaisha. Hiyo kwanza hiyo mwaka tu ya Dawa ya Moto 2015 without any other song man.
Mm. Yeah.
Alafu si ni wasee tumekuwa tukitoanga ngoma, tuna record daily.
Mm.
Mimi nimemaliza mpaka album.
Mm.
So tulitoa ngoma fulani inaitwa Asubuhi, fanya kenye utafanya usiku, hiyo ngoma na Visita.
Mm.
Tukaanza kufeel mangoma ni kazi na jipush tu.
Mm.
Alafu tuna feel ni kaa tumefika kwa ceiling, tuko tu Kenya tu mazi, hatu break barrier, si tuna feel tunafaa kuwa tunapiga matua Rwanda, of which is it was true, tulikuwa tunafaa kuenda hizi malap.
Mm. Mm. Mm.
Mi imagine sijaipiga show majuu.
Outside Kenya.
Na ujue wase wa diaspora, outside Kenya nimepiga mabongo UG sawa.
But US na hizo hits zote.
Lakini ati hiyo diaspora na venye sasa mimi ndio watu wanaweza vibe na, yani wanaweza taka sana kusikia, unajua juu mimi najua wase wa diaspora upenda hao wase waliwabamba time.
Mm. Mm.
Juu obviously kama uko majuu sasa na unaka kitu wewe ulitoka around 10 years ago ama 15 ama of which hiyo ni fan base yangu kabisa.
Mm. Yeah. Mm.
So nashangaa tunauliza Refigah manze noma iko wapi? Tunacheki ma big occasions, ma hizi ma Madaraka Day ma nini, si ndio the biggest, lakini hatuko kwa the biggest.
Mm.
Unaona kama sasa ina make sense, the biggest artists are on the biggest shows.
Yeah.
Yani inafaga kukua hivyo.
Mm.
So si mi ilianza kuni disturb, hatuko kwa hizi vitu.
Mm.
So nika realize tu kidogo Refigah ilifika point, yani kulikuwa tu na seme relax mode fulani tu that si ndio wale wasee.
Mm.
But sasa ilikuwa the comfortability wasn't okay with me yani.
Yeah, yo.
So sikuzua, sikufanya nini, nikangoja contract iishe.
Mm.
Nikamshow mazee tunaweza change hivi na hivi na hivi.
Mm.
Ikakuwa ni ngori, mimi nikajipa shughuli not knowing where I will go mazee.
Mm.
So
Turewind kidogo, tubonge juu ya Refigah kidogo. Because Zack ndiye alikuwa ananiambia alijua Refigah kitambo kabisa.
Yeah.
Before kuwe CEO.
Before akuwe CEO
Refigah alikuwa msanii.
Yeah.
alikuwa msanii, alikuwa rapper.
Mm.
So kitambo I think This was probably my second DJing gig, if I'm not like, if ile naweza kumbuka from those days, because kitambo gig yangu ya first nakumbuka nilikuwa form 3, kwa tunadu gig ya wase wa form 4, walikuwa wana have like a bash kwa hao yao, ilikuwa ni closing day. So mi kaa DJ, juu nilikuwa najuana na kazini yao mmoja, nikaitwa kwa hao yao kwenda ku DJ, but I was using tapes. I had two tape decks and aka mixer, so una DJ na tapes. So ya second ilikuwa sasa wase washaanza kujua niko na interest na hii kukuwa DJ. Sasa wacha tufanye job. Cousins wangu wengine walikuwa wana playing reggae, anaitwa Tindi, alikuwa best na nani, Chris Darling. Chris Darling pia sa hiyo bado ni mtoi, pia ako interested na hii story ya DJ, anataka kujua hiyo ufanyikaje. Sa hiyo mimi hapo ndio kaa ka OG, but I'm still
Kaoji.
Maze.
learning. So tukadu wakaorganize ka show, nikaa ka talent search hivi hapo Kibera. Kuna koga na court, kuna koga na DC, alafu ndani kuna koga na law court fulani kwaga hapo hivyo. Na hapo kwa law court, hao yetu ambayo ilikuwa ni hoteli iko hapo kando, alafu hiyo place waga na field kwa open. So hapo ndio walitengeneza stage, wakaeka wasanii wakamkuperform hapo. Equipment I think ilikuwa imeprovidiwa either na Easy B in conjunction with a friend of theirs alikuwa anaitwa Okwako. My memory is still good. So walikuwa na perform hapo hivyo, mi ndio na DJ, so mi nacheza ma instrumental, niko na hizo ma instrumental zote akina Lords of the Underground, so unajua so nawaekea tu beat, wase wana rap. So one of the guys I remember ni huyo Rifiga, and I only remember him because he was whack as fuck.
Ati alikuwa kwa group inaitwa NWA.
Walikuwa na group inaitwa Nubians with Attitude.
NW Nubians with Attitude, yeah.
Walikuwa watatu.
Nubians walikuwa watatu.
NWA.
Mi hata hizo story alikuwa ananipigia venye walikuwa wanapiganga mashow.
Yeah, huko Kibi.
Ah, niko sure yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa mnoma, si ndio? Unasikia huyo anasema.
Yeah. The only reason I remember that nigga is because nilikuwa like, what the fuck?
Hapo ndio wana rhyme na Kilami.
Alikuwa na kila, alafu wase yani wase wamebambika. Na try kusikiza.
Na boy wake anamhype, eh?
Wa.
Natry kusikiza huyu msee anasema nini. I'm like, ai, hapana. Cause hiyo time ilipata mi nilikuwa as in sasa hip hop fan to the core yani. Alafu ma hip hop nilikuwa napenda ni za West Coast. So my MC8, hiyo ndio time hiyo ndio time nimetoka tu kuwatch Menace to Society na Boys in the Hood.
Oh, so uko ile zone ukisikia
So yani niko kwa hiyo zone. Nasikia msee anajaribu kurap.
Nashindwa.
Inaniudhi, but I'm on stage for this nigga.
wendo uko hapo, huwezi fanya kitu.
Mimi ndio, so hakuna kitu tunaweza fanya.
Alafu crowd imebambika, so wezi nini.
Crowd imebambika, so there's nothing you can do.
Akona love bigi sana Kibera, man.
Mazee wase walikuwa yani unacheki.
Laki
Hata si unakumbuka nikikwambia Grandpa Studio ilikuwa tu huko Kibera mpaka later. Mtu anaweza fikiria ati yani yeye huko ni akona fan base ingine wazimu.
Alafu yo ana uCEO fulani, kwa sasa CEO I think alisucceed kabisa.
Sana, kwa sababu mi na believe yani hiyo ni kumpatia 200%.
Kabisa,
Sidhani it's easy kukam tu kwa market yenye tayari imedominatiwa na wase fulani, alafu una kama unaicheza na unakuwa top for long. Juu Grandpa ilikuwa na run moja serious kama 4-5 years zenye hata Wasafi, hata akina AY walikuwa na come studio, yani ile juu ilifika point sasa wase wanataka kujua hawa wase wanadu nini, but ilikuwa simple, we record, give the songs to him, let's go hivyo.
Nakumbuka jo. Osaindi alikuwa na market.
So mi naweza sema alikuwa na power fulani jo, alikuwa na skill fulani yenye hata juzi mi nilikuwa namwambia jo, bro, kama uko ready, kama hati yako iko kwa hii kitu tuidu tu, cause musema hata kama kulikuwa na mablanda ama nini, kuna venye mkisha grow mnakuwa powerful ile design ya na mnakuwa mabuda. We sahii tutacheza hivi, sahii lazima tucheze hivi. Alafu pia naweza sema kiusanii tulikuwa so lost into the music sisi kama wasanii mpaka hatukukuwa tunaingia sana kwa hiyo pande ya biz ile manze, hata sisi tunaamka asubuhi tunampatia idea, manze Refigah sahii si tupige lap ya nini, unaona? Juu pia yeye imagine ako na over 6 artists nini ama 7 na anataka awaangalie wote, msanii asione Uko sana na Rezi, uko sana na nani. So ni upon mimi kama msanii mwenye nilikuwa mbigi pia nimekam kurealize nilikuwa nafaa kuwa na ideas zangu, nampea stress. Ambia ref, mi nataka kwenda tour Rwanda. Yani nafaa kupresent hizo mastori kwa table than kungoja adu hivyo. Yusa hiyo conflict ilikamilio design ya we mi mazee, mi niko hapa jo mzee, unataka tu tucheze hii story ya kupiga bado mashow kwa maclub.
Yeah, 'cause mi najua niko surprised sana huko I do show majuu. 'Cause kuna time ilikuwa hit na DNA.
Manzee sijawahi ever. DNA amepiga kadhaa, DNA amepiga kadhaa. DNA unajua sasa, DNA ndo mwambia mpaka wa leo. Ye hiyo ndio part. Namwambia pia angeni put on mapema kunichanua. But I think pia bado tulikuwa kutana na DNA ilikuwa all about music, music, umesikia hii, umesikia hii, umesikia hii, unajua wasanii tu. So sikuwa napata chance ya kumuuliza na biz inapigwa aje, biz inafanya aje. Juu DNA from day one he has always been business minded 100%. DNA hata hizi mafimbo chapa ziko kwa channel yake. Yeah, hiyo story ati tuweke sijui kwa page moja sijui. Juu mimi sana nilikuwa na do hivyo, mimi mpaka ndo nilifungua channel ya Grandpa ile kukuwa na unity. So ukisearch Kenrazy unapata Dufla related result, unaweza muwatch. Nilikuwa na believe hivyo, nilikuwa mnainuana. DNA alikuwa hii ni biz. Hii hapa biashara kunaendaje? Tunadu hivi kunaendaje? Ilikuwa all about hiyo story ingine itakuwaje?
Channel yake.
So I think hiyo ni switch mimi nimekam ku put on later.
Alafu hiyo split ilikuwaje?
But na
So mkiziweka zote hapa under Grandpa government, nani alikuwa anawapatia ka percentage?
kama mimi yangu ilikuwa 30-70 on everything I do.
So anachukua 30 ama wewe ndio unachukua?
Unaona? So anachukua 30.
Wewe unachukua 70.
Si ile ya Harmonize jo. Yake ilinishtua jo.
Harmonize alishangaa.
Hiyo mimi niliona ilikuwa reasonable, but on my side pia naweza sema most of the video kama video zangu karibu zote nilikuwa part of paying for them, unaona. So but just having a studio of which mimi pia nilikuwa na blunder by hiyo time, nilikuwa nafaa kuwa nimesha set up studio yangu. But again una learn from
Najua the folly of youth.
Isa mimi nilikuwa naona, nilikuwa so grateful that kuna mahali naweza ingia anytime na ni record limitlessly, hata kama kuna nani, unaona.
Lakini sasa vile mlikam mkaseparate ukatoka Grandpa, kale ka 70 kaliendelea kukuja kweli?
Yeah, on royalties, on royalties naweza sema kuna juu mostly niseme YouTube sasa siwezi fuatilia poa juu YouTube ngoma zangu ngoma zangu first of all za Grandpa most of them zilikuwa collabos zenye ni wase wengine wameniita. Kama hivyo ndo kunaendanga, ilikuwa ngoma ya majirani. Ni venye si tulikuwa tunaua sana. Alafu the name known na the name inaitwa show ni huyo Kenrazy mwenye hata imba tu hivyo ndo kunaendanga, atuimbia ngoma show itakuwa 2 hours. So kuna hiyo, kuna Dumbala remix ni ya JA, tulishamalizana na JA, unaona ngoma ni yake. So kama ana biashara na Grandpa wapige. My only songs zenye zilikuwa kwa hiyo channel ni Mbilikimo Mkora na Vitambi, of which hizo song ni YouTube tu ndo kuna noma nazo juu. Sasa before uende ngoma sijui uanze kuambiwa ndio hii akaka kako ndio imeleta hii, yani before hiyo fight yote ni hard mjue specifically nini ina happen. But so mi niliona the other platforms niko sawa juu mi hata nikiregister hizo ngoma wapi, hata skiza wapi, nini nini, ni ngoma zangu. Juu mi pia kuna kitu ingine venye unasema ulikuwa put on pia na hip hop mapema, mpaka kuna vitu unaona hata stage wise na vile unasikia rapa.
Oh.
Mi sasa mi niliona vitu ka Fade to Black kitambo immediately. No wonder mi utapata hata mse ana respect ni either mse aliniona kwa show mwenye tu kando na mziki, mwenye alikuwa ameni dismiss kiusanii lakini akapata heshima, ni either aliniona kwa show ama tu hiyo lyricism ameiunderstand. Juu mi saa Jay-Z alinishow, usiai joke na show. Unajua Fade to Black ilikuwa powerful ile style. Unaona venye mpaka kuna kitu wanapanga backstage last minute alafu ataifanya. Unaona venye Kanye anamwambia hapo sasa atasema over, anamwambia kwa studio alafu kwa stage unaiona. So nikaanzanga kukua msee always ndakuwa na creative show. So mi show zangu hazijaifanana. I realize kuna fan wangu mwingine anaweza kuwa na traveling kila mahali juu anashindwa. Huyu msee itafika hapa sasa ni mkono juu. Yaani sipendagi kusomwa on hiyo sector. So nikajua pia stories za kuown tu mziki yako.
Mi hata from teaching nini, contract zangu na wase niko nazo zote, ya Jomino mpaka niko nayo, ya Grandpa niko nayo, ni za within the period we are working together. Ndio una hii song unaweza do nayo hizi shit zote. But after hapo mziki ni yangu, unaona. Alafu nilikuwa na ensure pia ownership hiyo time ya royalty wise ni hiyo percentage yenye tumeagree, si ati unachukua tu mziki ati sasa juu umeni record free ni yako. So hizo ni vitu nilikuwa nimesha learn at least. So sahii mi naweza sema proudly album yangu ya kwanza fully mazee na own, unaona. So hizo ndo few things zenye na take pride in yani mpaka sahii. But fallout yetu ilikuwa ni ile mi nilienda nikanyamaza, lakini sasa huko wasee walianza kuvibe vi negative mpaka visita. Kuna video akashoot akisema fuck crazy, inashindwa wa ni noma hii design juu sasa ilifika point, but unajua sita tumekuwa naye for long, ni bro. Yes, sasa baadaye ndo nilikam hii time ya mwisho tumekam, hii time alikuwa msick, nikaenda kumcheki ndio tuingie studio tu record kwa album yangu tumeduna ngoma inaitwa Saa Hii. Na ukisikia hiyo ngoma by the way utasikia hiyo hit tu bado tena. No wonder na kushow hiyo kitu, si tukishikana ile kitu inarudi tu hivyo hivyo vile ilikuwa. Juu ukisikia hiyo song inakupeleka immediately, na hiyo ndo ngoma wasee wamevibe nayo sana kwa album. Hata nilibambika, unajua sikuwa najua hata Kali alimuita pia kwa hii project. So venye tulipatana ilikuwa ni haya huko zone.
Oh.
So tukakutana tena nikamchapia, lakini mu sema before we move on mazee to address tu vitu kaa hizi, ndio isikuwe mazee uko na msee kwa room lakini uko na kipala chini ya maji, mzee unaweza mdunga anytime ama ujui yeye anafeelaje juu yako.
Negative.
So nikamwambia tu sita, mi ile time sikufeel poa juu anyone else can talk the way they want to talk, lakini venye wewe ulisema hivyo sasa ilikuwa daga kwa juu sasa hiyo kumbuka wanasema hivyo na try kufight back juu after Grandpa siwezi kudanganya ilikuwa rahisi.
Yeah.
Kwanza nilihave kukaa one year ni figure out ndadua ndakamaje juu umetoka mahali kuna structure man, kuna team, alafu kila producer anaendea ama producer wa new msea mpaka anatetemeka anashika mouse, nimeenda ukienda juu ana panic, huu ni Rezi, anaangalia track record yangu anajaribu kurecreate vitu nishafanya.
Instead of kukame up kuchallenge.
So ndio nipatane hata na Messenger au producer amenduia album yangu na videos na hawa wasee. Sasa ndo nikalink up na kina Jack Jack, Ambi wa Mandugu, yani wasee wanajua tuue.
Oh, umedu kitu na Mandugu?
Ambi unajua alinipigia akaniambia tu after nilitoa the first single inaitwa Ilifanywa na Itafanywa, hiyo video nimeshoot kama zae, alinishow na hiyo vibe ndo ile Kenya. Unajua Ambi sasa ametoka from way back, akaniambia nataka kukutumia kitu, nataka tu nipatie hiyo vibe ya Kenya, hata usiende. Akanitumia bounce moja, alitaka tu hiyo side yangu ya humorous hiyo. Nikadunga ngoma inaitwa Kamutu Kadogo. Aka kamutu kadogo ndo kanapiga kelele, inasikika mpaka Tanzania, ngo chorus tu fulani na ilimbamba mbaya. Sasa maverse ndo niliget lyrical, but sasa hook nilimpea tu hiyo kitu ya so hao ndo maproducer sasa walikama wakajua ile ka urezi tufanye hii kitu wako at par.
Hiyo vibe hiyo.
But ilikuwa hard man, alafu unaona hizo vitu, so mi sikuwahi bonga. Sasa mi nilikuwa nikienda interview sikuwa nachoma juu nilikuwa naona the more I speak bad of Grandpa ni legacy yangu nachomea, unaona. So mi nilikuwa nasemaga kwa my interview, mbona tuongee negative na kuna mangoma tuli create history, mbona nisiwapigie story ya vile Dumbala ili come about. Yani mi nilikuwa na feel sasa hiyo side ingine wana
Alafu still tukistick na Grandpa, na nino na alitoka hapo with a lot of financial muscle, naitwa nani, Refiga. Hiyo ilikuwa juu yenyu ama alikuwa tu anadu vitu zake zingine? 'Cause yeye naona financially cheki ameinvest kwa real estate nini.
Oh. Refiga naweza sema first of all kulikuwa na point yenye niseme kiganji, mimi as a person do zangu za show nilikuwa na get, hatukuwa kuwa na friction on that cause ilikuwa ni hands on, though siwezi sema juu kuna show kadhaa tulikuwa na noma, kama kuna show ingine tuliendaga Kilifi baadaye, Kilifi na Malindi. Huo msee alituorganizianga hiyo show akatuambiaga alikuwa ametoanga, tulikuwa tumefanya show za entrance, sasa ile tu tuite wasee tufanye mambo.
Yeah.
So kumbe on the other side huo msee alikuwa ametoa kitu prior to that ka 80 ama nini ndio hiyo show ifanyike. Hizo ni vitu msee alikuwa ananiambia baadaye, of which sijui kama alikuwa ananiambia juu sasa wamekatiana or something, but sikuwa na understand hizo dynamics. But sasa venye hizo show tulipiganga mazee, alafu hiyo do tumepata Mpaka tunagawana, mpaka unaona yani unacheki wasanii wako wanashare hii kitu nini, na hiyo backend ya kufikiria tu kulikuwa na ganji ingine mahali. Mpaka ilikuwa nafika time na chekido I add up to kitu fulani ya maana, tuendeni beach tujibambe, turudi mtaani, tuseme tu tuli have fun, unacheki. Tulikuwa tumeenda Kirende na Visita na Susun na Rene nani. So a few friction and there, but siwezi sema ati mi nilikuwa na noma na yeye ki
Kiganji. Hiyo ni poa, hiyo ni poa.
But sasa kuna hizi vitu za royalties za maybe maskiza hizo mavitu, unajua sijai kuwa transparent juu hawa wasee ukiwaambianga wakutumie hiyo catalog, hiyo ngoma zimefanywa aje, haikamingi. Hizo makampu sijui pia uchezaji ama ukikam sijui ni after how long hiyo do ilishafanywa hivi na hivi. But Refigah kitu moja nilikuwa najua, alijipanga sana from day alitupata sisi. So every coin to him I believe really mattered. Na alikuwa na direct, alikuwa na direct place fulani, na alikuwa anapenda kushinda kusema tukiwa kwa ndaye ati mazee sijui unafaa uende mazee unachiki kishamba mahali unachiki kinini.
Yeah, alikuwa na invest.
Alikuwa anatupa tupanga hizo manini tu ati kama msanii ukipata do unajua nini mahali ilikuwa noma ni kuna time yetu tulikuwa tunaenda kulipia ndaye ati ni ndaye ya studio mpaka tumeenda kuichukua.
Lakini nyinyi sasa mko
So na cheki hapo hizo ni time za mwisho mwisho, of which ilikuwa ndaye yeye ndo akona, unajua ndaye ya studio ni jina tu. Hii ni ndaye.
Jina ya gava ni yeye.
So sikumbuki mbona sikuwa na realize ref by the way pia mimi yani jo nikikumbuka hizo vitu musema the way we were so sunk into usanii si freshi.
Mnachezwa.
Na kama kuna msanii anaweza kuwa na watch anasikia, ni poa sana kuwa up in your business ile design sana yani.
The business side, man.
Mimi naweza sema si mbaya juu nikicheki mamilionea wote wanasemaga jo make all your mistakes in your 20s. Juu sasa 30 hauna time ya hizo. So mimi nimekam kurealize si poa kujua na sina aibu ya kusema sikuwa msharp hiyo design ya hiyo side ingine.
'Cause kuna saizi naweza sema kuna ma artist mwana wamehandle their business mapema. Sema King Kaka, Kali, Octo, au wameihandle yani from day one, unajua.
Yeah, true.
Hata akamtoi Trio Mio, 'cause unacheki madhake ndio manager. So kuna hizo vitu zile, 'cause hiyo ni kitu pia wase usahau.
Bas.
Leta familia close. Hata ukiona
Yep.
Close.
Kali akianza, bro wake ndiye alikuwaga hype man, si ndio?
Yeah.
Hivyo that's how like si, nini, leta familia close jo.
Hata juzi kwa hii video nimeadmire sana sizi yake ndo alikuwa anaensure tuko poa. Nini nini, uko fit nini, fuka food kana pita pita, wasanii wamefurahi tu.
Yeah.
Unapeana 100%, uko sawa, uko tu sawa yani mpaka wase wa kujiset. Kuna kakitu pia hapo in case ndio zone yenyu. Yani anaensure hiyo. Na hauwezi pata msi anakupea that 100%, anataka good for you kama family yani.
Family, family.
Na umemweka ndani na mko zone. So naweza sema Refigah alikuwa juu mimi nasikia wasanii wengine wanalia pia sana kama Visita. Kuna story sasa pia unaona kasa, imagine mimi na Visita tuko tunaongea, bro na uko fiti nini, ilikuwa ni maybe kama uko poa, acha nikutumie kitu, lakini aniambii deeply ama simuambii deeply kwa nini siko poa, sijui nani ajanige hii. So hizi story zote Visita amekuwa akipiga kwa mtandao boldly ati the only time alipewa do ilikuwa hiyo 30K, the only time alipewa salary. So hizo ni vitu mimi nilikam kusema what, juu si tukipata na studio ni vibe. Kwanza Sita akinionanga kila kitu hata usiku alikuwa aski poa, aliniona by the way, ilikuwa na hata mimi nilisema hata kama siko poa nini financially, acha niende nimcheki. Alifurahi juu kuna kuanga na hiyo kitu, kuna hiyo bond. Mazee tukaingia studio na hiyo tukarecord ngoma kaa 6. Yani everything hiyo ni nini ina come too quick. So si hatukuwa tuna vibe sana on are you okay, are you okay on this level ya mpaka kejani nini nini uko poa.
On the human level.
Of which hizo ndio vitu siku hizi nikikutanaga na msee, yani naona tunafanya kitu pamoja na hakikishanga manze si ati tu kama unishoot hapa nini fulani jana kama mingi tu kunishoot na sijui mali ametoka kaa ako poa. So siku hizi mutaka sana kujua by the way uko fiti manze, sorted nini familia.
Ndio saa the mental health side.
No wonder akina Mbuyu walikuwa wanaulizanaga na mabeshte zao to oh tidina, yani walikuwa kianzaga ni na kejani mko poa. Hizo masalamu zao ni different na za mavijana. Si tulikuwa tunafikiria tu bora msee amedishi, tuende tudishi hapa kitu tu ndo tubonge. Kumbe umedishi tu na msee na ana stress, alafu unampatia job yako ende akae nayo adu. So So ilikuwa a lot of, hata amekuja kusema mi hata siku hizi siambiagi Visita ati echorea, juu mi na realize maybe pain yake ni different. But mi hata na Refigah, hata juzi nimemduia video nikimuwish well kwa new journey yake.
Mm.
I think anataka kuingia on a new venture, ameretire kwa mziki.
Mm. Politics. Mm. Mm.
Mm.
But alinishow grandpa na rebrand, ameweka wasee wengine wadu hiyo stuff.
Mm.
Kimwambia ni politics anakataa, anasema yeye ni mkulima, enda kulima.
Mm.
So tunangoja kuona. Ka
Mm.
Mm.
kuna interview nyingine alienda ilinibamba, dem anasema so farming is about to get lit. Yani unajua venye alimashup mziki.
Eh, eh.
So yani hiyo design tu, but mimi nimegrow into ile point ya hakuna kitu ngumu kwa hii dunia, man.
Mm.
Hakuna need ya kushikilia vitu.
Mm. Mm.
Kama una noma na msee, mi I believe msquare mazee. Yani kama unaweza mazee, approach huyo msee, mkamilisha hii story.
Mm. Make peace.
Si lazima mkae pamoja mdishi lunch sijui nini, lakini at least mi nimelose grandmother yangu a month ago, na alikuwa na vibe.
Mm. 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 Mm.
Tuko tu happy that aliliving life yake na alikuwa na vibe na kila mtu.
Mm.
Anakupasha alafu mnapiga story, anakuchekesha, lakini au feel, yani uko tu hapo, uko tu na yeye. So ilikuwa yani tunaona yani kuna watu wengine hawafai kuenda yani.
Mm.
So nimekam kuangalia life vingine, man.
Mm.
Hata mimi huambia msupa, hata kama tuna ngori gani, hii ishe saa hii jo. Mimi hatudozi bado ati kesho.
Eh, eh.
Yani jo, kwani normal, what's the worst that can happen? So siku hizi muangalia life vingine sana.
Mm. Alafu nini, chuo, I think uli mention USIU. Ah, si USIU, Daystar.
Daystar.
So haukufanya actuarial, uliachana na actuarial kabisa?
Sikufanya actuarial, nilichorea.
So Daystar ulienda ukamaliza?
Daystar nikaingia bado nilichorea. Sasa Daystar ilipatana na Grandpa tena.
Eh.
Sasa unajua naingia Daystar sasa ile hii kitu inaenda kulipuka times 2.
Mm.
Na Daystar hata sasa si kaa JKUAT.
Mm.
Daystar hata performer, hata attendance unaweza pata F juu ya hiyo tu class attendance pekee.
Mm. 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 Mm.
So ni kitu mimi naweza, mi by the way kupata tu hiyo degree and all, naweza taka kudo first of all for myself, na pia tu kumake tu mbuyu proud, yani ile design najua anaweza furahi sana.
Mm. Mm. Mm.
But otherwise alikam tu kurealize manze huyu msee, mpaka kuna time alinibaia kamera, kuna time saa alikam akakuwa in tune na hii ngoma, akaona huyu jamaa anafanya hii kitu juu anaipenda.
So mm. Mm.
So for me kama sasa tuko tumeanza kuvibe venye how can we open my stuff, hata tukiwa ocha juzi after hiyo burial ya grandmother tulikaa tena ka 2 weeks nitiki venye my irrigation system, yani tuna vibe vitu zingine zenye sahii tunafaa tufanye na yeye huko, zenye sasa zina to bring even more closer, na pia ana feel sasa mazee hiyo purpose pia iko zone fulani, na mimi naweza taka juu hiyo blow hata ya death ya madhake jo.
Mm. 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 Mm.
Unajua sisi ni grandmother jo.
Mm.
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 Ye mimi nilikuwa naona ni story ingine juu hatujaimuona hivyo jo mbuyu.
Yeah. Mm.
Mm.
Yani I die, hiyo grief I die jo, mpaka ilibidi nikae naye, nilibaki ocha jo, kila mtu alafu unajua watu wakianza kwenda ndo unajuanga he sasa kitu imebaki solo sasa.
Mm.
So tumeanza kudo a lot of stuff pamoja, of which na realize there is so much importance in being close to our same mazee.
Mm.
Juu kuna wase unfortunate mazee wanatamani sana kuwa na huyo father figure hata kando yao.
Eh, eh, eh.
So ni kitu hiyo chuo mimi naweza juu si ati uchop ndo haiko, yani ilikuwa ina happen hiyo.
Mm.
Sasa grandpa ndo ilikuwa worse.
Mm.
Grandpa sasa tua ni kutoka hata Monday juu sasa hivyo ndo kunaendanga sasa ndo border zimeopen. Nilikuwanga bongo sijui nilikuwa napiga mashow, ilikuwa noma man.
Mm.
So hiyo time pia Daystar sasa ikakuwa na manze, alafu Daystar unakumbuka ilikuwa gani? Mimi niliingia hata kimungu mungu juu Daystar wako ni spiritual institution nini hizo vitu.
Mm. Yeah, 'cause unashindwa haufai kuingia kaa we ni
Mi sasa interview yangu ya Daystar unaweza cheka, nilikuwa naambiwa are you saved? Naambia mi sina believe mazee. Sagodi akidai alitusave sisi wote nini nini nini. So hiyo ndo reason mimi nilikuwa nasema live juu una interview hapo mbele after kukubaliwa we grades zimekubali.
mm.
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 Nikaulizwa are you born again?
Mm.
Nikawambia sasa nimekuja, hiyo ndo sielewagi, ndio maana nimekuja kwa institution kama hii, ndio mazee nikuwe huyo msee mazee, nikitoka hapa niko zone.
Mm. Ndio nizaliwe tena.
Ndio juu nakumbuka Valerie ule alikuwa TPF, aliniliwanga Daystar juu tu ya kuparticipate kwa Tusker Project Fame, ati kitu iko related to gauge, unaona.
Mm. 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 Mm.
So mimi naye nasema mimi sasa na hii teach yangu hii niko hapa hivi sasa nina preach, ikabidi nipige remix sasa, lakini walikuwa wananijua.
Eh.
So Nikapata tu letter ati nimekubaliwa niingie.
Mm.
Juu I think nilikuwa too real hapo kwa hiyo interview mpaka nikaingia. So Daystar ati mass asubuhi lazima tuende. Hizo mass nilienda mara moja mbili, sikuwa iendaga. Pia hizo zina account.
Hizo na attendance.
Kuna mass asubuhi on specific days.
Huko siwezi. Huko jo mimi.
Hiyo
So nitoke Buru, nilikuwa Buru hiyo time. Nitoke Buru nifike, ilikuwa hii ya hapa hivi nini? Hii ya hapa, hii Daystar iko hapa, si ile huko Athi River, hii iko hapa karibu na Valley Road.
mada. Mada. Nini iko Valley Road.
So nitoke Buru Ngware nikuje mass ndio niingie. Na kuna watu walikuwa wanafuatilia hiyo ratiba jo.
Si uko bala lakini hiyo uniaga na utiaji sana jo.
Tulikuwa na MC Jesse hapo. Ndio kidogo kidogo namuona Churchill. Hao ni watoto tulikuwa nao hapo. Niliingia naambiwa Eric amechapa huku 7 years, lakini alikuwa Athi River. Eric alikuwa anaendaga Daystar malizi. Story yake, kawe ni influencer ama celeb lazima upigiwe story yake. Hapa kuna kasafa. So mimi niliona tarudi tu kumaliza mazee.
So utarudi kudu actuarial ama utarudi?
Anataka sasa hivi mali imefika, nafikiria tu kusharpen my nini on business management. Nataka hiyo angle. Juu unajua vitu zote za usanii. Mi sahii na direct, mi sahii na produce.
Ni business.
Yani kuna vitu sana nikakam nikajua. Alafu unajua hizi vitu za usanii nimekuja kujua. Ukiput your mind to it, alafu venye siku hizi ma how to mtandao jo.
Yeah.
Ingia YouTube jo, ukisema ulali hii wiki wewe ni director mnoma ushakuwa. So ni zile tu maybe ma technicalities za color grading, kuset lights nini. But nilikam nikaiva hizo vitu na nilikuwa nasomea hiyo kitu Daystar ndio niweze kukuwa in a position ya kuno how music should sound fiti nini nini, how ama nikiweza fungua business kama hii niweze jua kufanya hii, ama maybe nikilearn journalism mahali nini. Nilikuwa naangalia tu vitu zitafit lifestyle yangu ya mziki. But saa hii naona na need business mind sana kushinda anything else, cause my daughters washaanza kunishow talent. Wife yangu ananikalia atafanya talented things mpaka baadaye. So nakaa mnaangalia nisipokuwa mshapi kitu, ndio watu work pamoja, hata akina Kanye, hata akina Jay-Z wameita akina Dame, akina nani, lakini hao wenyewe wanajua biz. Lakini sasa walitoa from street na nini, but mi na imagine niki understand tu biz nitakuwa in a better place 10 years to come.
Yeah.
Bado ni lap na ni time.
Alafu tukimalizia, kuna hii story umeiguzilia tu juujuu, but niko na feel tuna need to get a little bit deeper. Hii story yako we na buda yako, story ya irrigation, mnatry kudu nini? Ku do for the whole community ama kujiduia tu?
Kuna tulikuwa tunacheki, unajua kama saa hii, unajua watu imagine ati ocha kama sisi pale Bondo, ocha kwetu ni Bondo by the way.
Pia Khaligraph ni Bondo, yani Bondo yenyu iko na watu jo.
Saa kwa place inaitwa Bimbo hapo mahali umeona siku hizi gold imefunika watu, shimo imenini wasee juzi wakitolewa mmoja mmoja.
Yeah.
Huko by the way kuna vibe, watu wanachimba gold mbaya. Lakini sasa ukamzikipotea ni seasonal. So kuna hizo mashimo bigi, watu wanaingia ka feet sijui ngapi huko chini, mnatoa, unaiget ka mawe, hiyo mawe inakrashiwa, ikishakrashiwa unaingiza kwa maji, alafu unaweka mercury. So ukirudo koroga koroga hivi, ukirudo rudo, mercury inashika gold, alafu inaacha anything, inashika tu gold. So hii mercury ndo unashika kwa kinguo hivi, una squeeze out. So inaacha gold ikiwa color ya silver. Alafu sasa wanaiwekaga kwa kilifi hivi, wanakachoma juu ya makaa, unaanza kuona ina pick tu hiyo rangi.
Oh. Oh.
Then inakuwa heavy, alafu sasa ni gold mawe, wanaenda wanakinda. So
Alafu ni wase wana own hizo mines ama ni gava?
hata mimi nikiamua kuoverturn mahali keja yangu iko, it's over. Juu hiyo gold iko hapo mzee.
Yeah. Lakini simuski ati gava anything past 6 feet ni ya gava ama inakuwaga story?
Ni ile sasa ni ile unasikia hapo nilikuwa nauliza, hizo ndo maswali nilikuwa nauliza. Mbona nitie bur mar ngane ngane, kuna maburu za wasee, kuna shimo ya anko yangu, kuna shimo ya nani, hata mbuyu unajua sasa.
Tafuta gold, eh? Eh.
Alafu unajua sasa mother naye, mother wa gam spiritual mother, gikuburu kadua, sasa mother unajua yeye anajaribu, na mimi naona hii ni bees hii sasa.
Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa nataka kukua so much hapo. Unajua ocha kama huko out of sight, ocha wanatakaga presence yako.
Yeah, out of mind. Mm.
So ile hata mi unaweza pata niko na nini yangu, but I think kuna now a procedure that goes ile design.
Mm.
Sasa uko allowed uchimbe ama hata ufanye kitu kaa hiyo.
So lakini hii story ya Kashimo,
Juu ukikaa kaocha sahii ni bomb.
Eh?
hii story ya Kashimo, so ikiwa hii ni shimo yako, wewe ndio unafaa kuidiga ama unapatia raya fulani?
Una employ wasee, lakini sasa hiyo gold yote inatoka au nikaa ni ma-employer, hiyo nikaa kampuni yako.
Yeah. Nani ana guard?
Wanaweza pata tu na
Kuna place inaitwa site. Sasa uwezi, ni kama mimi mahali naishi siku hizi kila saa mukumbuka niko Ocha huko Athi River huko Macha huko juu muenda saa ingine hata gym naona mzee ameacha simu hapa, oh niliacha hapa jana, hakuna mzee anasanya yani. Yani hiyo ndo nakumbuka hii ni culture ya Ocha. Hauwezi jaribu shimo ya mtu. Unaona ni kazi sijui utafanywa. Yani kuna kuanga na hizo mabelief za Ocha pia zo saidia safety. Watu wanaona, siwezi chukua hata mzee ache kuku yake hapo 10 days, unagwaya. So kuna tu ile kitu ya hauwezi. Alafu kuna respect wase wamepeana. Alafu kuna hizo maboda. Sasa kuna place inaitwa site, ndio mahali hizo mashimo ziko.
So
Sasa going back to sasa mimi ndio hizo ndo vitu sasa unajua sasa ukishaenda unaambiwa zile zimetokea mali washala wa kuchimba ni mali ilikuwa boma za wase fulani.
uko na kashimo kako lakini
So kama kuzo yangu ako nayo ananiset. Kama sasa nikienda Ocha naambiwa yeye chukua gunia moja hapo mazee uende uone utapata nini. Sasa unajua hao wanajuanga. So ukipigwa kagunia mazee uende ufanye mambo yako, upate karuabe kaso. Hiyo ni do. So mtu akupigi do atishika 20 kika kagunia uende koroge koroge uone inegi mibro yudo kanyo. Unapata kimoro matini yani ile wewe ujibambe.
So hiyo gunia iko na isha
Hiyo gunia iko na mawe, hizo mawe na hiyo mchanga. Wewe ende usiage. Ujibambe. Mercury si unajua upatikana wapi? So saa ingine msee anaweza kakugee na there was a stone with so much of that. Kuna msee ashaipata 6M.
Oh.
Sasa unajua wasee Ocha wanadunini wengine mako zangu makuzo zangu wengine wanabai mandae tu mahaubigi tu nini, lakini kuna wengine wamejipanga. Kuna kuzo yangu mwenye saa alikuwa ananichanua akiniambia venye nafaa kukamuko kufungua mabiz nini, juu kuna yeye amefungua place ya movie, place ya ball, ameanza kuput up hizo mavitu. So mimi na Mbuyu tulikuwa tunaangalia unachikika sahii maji. Sasa hiyo ndio mine yenye si tuko nao sasa kwetu. Maji hiyo place tuko kwa hiyo boma yetu ndio I think usipoenda kwa lake, na lake saa ni far. Alafu unajua kitambo ilikuwa ni mapunda nini nini. Siku hizi Ocha pia kumeanza kudevelop, si kila mtu ni hard worker hiyo design ya kutembea sijui kilomita ngapi kuleta maji. So Ocha imeanza kuwa na hiyo culture ya watu wanabuy vitu. So hiyo maji ndio tulikuwa tunacheki ni mob. Tulianza na home Ocha tu kwetu Mbuyu unacheki hizi mapipe zenye ziko hivi long hivi za kwa shamba, si lazima mngoje mvua ndio mlime ama mpande. So kuna hizi ma sprinklers, hiyo ni art pia tulicheki tu kwa mtandao. Una make ma sprinklers from hizi mapipe, ni cheap sana ku make na come up na hiyo nini. So mob hivi in a row unaweka kwa shamba, unafungulia tap from main, mimea zinakuwa watered tu on a daily basis ile time imeset from huko.
Oh. Hiyo ni poa, hiyo ni poa.
So tulikuwa tunafikiria how tunaweza expand hii kitu, but hii maji siku hizi wasee ukam, unajua sasa kuna vitu kama hizo mamboga manini hizo hizo madha anakinda. But sasa maji tulikuwa tunaangalia venye msee asikose maji hii area, lakini tunaweza iweka aje iko ile design, si lazima msee akam area yetu, tunaweza ispread aje ikuwe tu ni kitu ndio eventually itakaa imeingia nini biz.
Ndio tupate maji. Yeah.
Lakini msee yoyote ako Ocha anaweza fungulia maji tu kwa nini, maji safi.
Eh, akuwe nayo.
Mimi hata nakumbuka kuna nini, kuna time nilikuwa naendaga Ocha, unawekewa maji hivi unaona tu trace twa mchanga, unajua ni maji pia ukikunywa pia inakuharibikia, but hii mazee ni safi nini from down nini. So tuko tunafikiria along hizo angles. Alafu pia hizi story tu za kupanda miti mob ile design. Juu mimi nilirealize hiyo kitu ile time nilikuwa na mekeja yangu, nilibai miti nini nini matimba, lakini kuna manko zangu wengine walikuwa wanasema ah dhiuru ngadi nini akona mamti amepanda mingi, kata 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 lakini panda. Alafu ala wingi ukate from zone fulani niko una uproot.
Eh.
Ah.
So tunaanza kuangalia along hizo lines za kuchange society. Juu mi naangalia at the end of the day hizi mziki tu ni mziki man, but what impact did you really man?
Legacy, legacy.
Naweza taka kukuwa na hiyo kitu in my name na
Ukishaenda niyo kitu tulibonga pia na Octo hapa juu ya kuacha legacy. Alafu the easiest way kuacha legacy na ina go out to everyone na to watch ni Ocha.
na change lives man.
Nairobi kuna too much bana. Acha tusaidie Ocha cause Rural to urban migration ni one of the biggest problems za hapa Kenya. Najua, alafu tusisahau, the more internet ina spread, the more the line between urban and nini inakuwa ndogo.
Inakuwa ndogo, eh.
Kusika saizi Kenya Power wamesema watadistribute high speed internet.
Yeah.
So mseka mimi nikifikiria juu ya keja, fikiria juu ya ocha juu Nairobi utabuy land, utabuy,
Kama sahii ocha kuna stima jo. Yani stima, yani hakuna keja haina stima, yani ni very few.
sindio? Inaanza kuspread. Lakini hiyo story yako ya shimo pia imenibamba juu ya since we ni msanii, uko sure ukipata gold utataka kuivaa ati ndio origi.
Sasa unajua mi kenye nataka kudu, ndapiga link sasa na watu wa majuu. Juu hata najua venye wasee ocha wanaikinda, wanakindia tu jamaa fulani Kisumu, maybe anawagonga, yeye anaenda anapiga sasa ile biz vile inafaa.
Alafu sasa ende naye anawagonga, niko sure.
So mi since niko na hiyo opportunity naweza link up na wasee wengine huko mbele, ni kitu na feel na need kuenda huko jo kabisa. But so unajua kama sahi hata album yangu venye ni release 4 weeks ago, hiyo time tu bado wase wa ocha, imagine ndio wamenipromote sana. Juu ilikuwa ile ya album, hii ni so unajua sasa, alafu album yangu mi nimekam na vibe mpya na ikinda kwa flash. Unaona, juu nilinotice wase wa nduthi, wase wa nini, wase wa nini, hata sahii nikikugia kitu utaingiza.
Oh, saizi watu ko digital.
So nilikuwa naenda na brand ma flash zina create hiyo artwork Son of God, na kam na put album yote ndani na album cover, alafu napiga inaitwa nini, hauwezi delete hizo ngoma. Flash ni ya 2 GB, unaweza ongeza vitu zingine kwa hiyo kitu, lakini hizo so unapata msee anaona unamgie flash iko na space na bado ni kukupromote na kupromote, alafu niko nauza tu punch. Manze zilibaiwa wa mpaka nilikuwa napigia na simu naambia msee animekie zingine atume kwa basi. Juu sasa unajua mimi niko na laptop ocha, sasa ni ile ingiza weka, ingiza weka, ingiza weka ngoma, weka ngoma.
Oh, so uko naziuza ocha? Oh.
Sasa nimeka huko album ilitoka tukapata hiyo news ya grandmother, so nikaenda. So sikukuwa around kupu. Actually mavitu kama hizi nafanya saa hii ndio niseme ni album hype, yani the last 2 weeks ndio nimekuwa sana sukuma, ndio wase wanajua hata iko. So no wonder nakwambia mimi na appreciate sana nikiona hiyo love wase wana show na bado wase wana search, wase wana, yani wase wana vibe na hizo tracks hizi ya zote later.
So album saizi iko available Boomplay?
Iko available Boomplay, iko available juu nimeona Boomplay ndo so much nini na wase wa mtaani wameizoea sana.
Yeah.
But iTunes na hizo platform zingine zote, Tidal nini, pia Spotify zote iko.
Spotify.
So ni album basically mi nilikuwa naambia tu wasee nimerudi man, juu niliacha kufight hiyo situation. Unajua saa ingine wasee wakikuambia Rezi umenyamaza ulikuwa wapi? Ati unawaambia sikukuwa, kwani juu wewe unajua ulitoa ngoma last year na ingine umetoa juzi, unaanza kufight na huyo msee. Unafaa tu ujiambie maybe hazijafika ile zone, haijamfikia so yeye hajui.
Yeah.
So nikakaa tu chini nikaamua kuandika album based on ufufuo, the resurrection of Rezi. Ilikuwa itwe hivyo, but nikaangalia through hizo ups and downs nimekuwa nazo kwa life na nini, wacha hii album itwe Son of God, cause na believe niko hapa cause of grace ya God, yani years later na naweza roga na waswa vibe nayo. So nikadu hiyo song, nika feature Visita kwa ngoma moja, Kaya amerudi kutoka majuu this year. Vile alirudi tu hivi nikamtumia ngoma akaniekea verse. Nikadu na Big Pin. Ya Big Pin by the way ilikuwa experience funny.
Yeah. Oh, Big Pin.
Tulikuwa nimeenda kwa Hamado studio. So Hamado ashanifikia huko nje ati hey bro, kuna wasanii wameingia ndani, wacha waeke tu idea alafu ndio unaweza kidogo tu unaweza poa hapa. Ni akanipeleka base fulani, nikamwambia kwani ni wasanii wa gani? Ati Naiboy na Big Pin. Manze nilicheka juu sasa unajua yeye ajui mahali tumetoana nao watu. Naiboy tumetoka na yeye Pacho huko kitambo, Big Pin kutoka Banjuka Remix akuje Jomino tumekuwa tukivibe. So nikaingia studio, yeye hata alishtuka venye sasa ndio sasa mpaka Naiboy, yani alishtuka venye vibe ni umoja. Nikaanza kurekodi hiyo song, ilikuwa ni mimi record. So kufika katikati Big Pin anauliza naweza city verse? Ambia wewe unauliza na ilikuwa unajua tu mimi huyo msee ni legend jo, yani sana.
Yeah.
Ambia yeye hata usiulize manzi, of course weka. Akaeka na alichafua. Nilikuwa na record ngoma fulani na beat ya mapiano, lakini nawapasha inaitwa wanajichocha. Juu mimi nilikuwa naona hawa si vibe na vitu zao. Wabongo wamefanya sijui nini tunadu, Waese wamesema sijui nini tunadu. Yani Kenya si hiyo sound yenu inabamba acha tufanye, hiyo dance yenu inabamba acha tufanye. Lakini mimi sikuona hata MTZ mmoja akidansa hata odi.
The biggest dance mtaani mpaka akina Sauti Sol wakaweka kwa video. Hamwezi sema hamkuiona. Sikuona watu wote wakivibe na wakicheza hata hizo genge tu. Yaani vibe zetu zinabakingi zetu, lakini zao tuna embrace. So nilikuwa nasema hapo, nilianza na kusema alafu sana unajua naroga kaa hao, ukisikia na rap unadhani naroga KSA. Unadu hizo makiki ushangiliwe, lakini kama ni feki si lazima we, na kubariki na mziki kipasta Ken, jitahidi usiwe hai tena uchangiwe. Anyway, tushawasoma hata wachezangi ngoma zetu.
Yeah, na hiyo.
Sasa naingia hiyo zone yao. So by the way nikisema jitahidi usiwe hai tena uchangiwe, nilikuwa nasema ile story ya Omosh kwa Tahidi High. So naambia se jitahidi usiwe hai tena uchangiwe.
Usijitahidi, okay.
Jia tena alichangiwa tena akarudi remix.
Mm.
Anyway,
Ile raia joga arrogant mbaya. Inaomba na ina aiombi na uzuri.
alituharibia zone man. Sasa hiyo ndo mimi nilikuwa hapo
Ah. Oh, hiyo ninja.
nilikuwa na shoot manini zangu, nasema vile jo tumeni kitu, najaribu kubuild podcast nini. Nasema mazee kama imekubamba tuma. Omosh aliharibu hiyo story ya kutumiwa kitu.
Si ndio?
So ilikuwa ni baadaye ukisema tumiwa kitu jo, ina hawa wasanii wana
Wana ujinga je.
Juse alikaa mtu kamtumia fiti akasema do gani?
Akabaiwa keja akatry kuiuza.
Hiyo siku alisema do gani, nikasema juu hata mimi nilitumaga by the way.
Yeah.
Yani unajua nilifeel hiyo story yake, ile kidogo ilikuwa kwa simu nikatuma.
Oh. Mi lakini kila linibamba.
Sasa
Mi kila linibamba nayo ni kuna time aliulizwa si swali kupatia do. Kusema do gani jo?
do gani?
Mi niliomba, Mungu alinipatia.
Wa.
Alidismiss raya jo.
Wacha.
Yeah.
Yeah, alisema kuna kitu limpatia. Yeah, aliomba God wake.
Alisema
Mm.
God akafanya akapata do.
akapata do.
Aku owe anything, we jipange enda huko jo. Hataki.
Wow.
So
Yeah, jo. Aliundiwa keja jo. Iko na keja, iko na kuzwa Kenya upendaga hizo pia.
Wow.
ikabidi rezi sasa nyinyi ya mwezi omba. So siku hizi kuweka till tena ime reduce hiyo story. Juu nikiweka tu hivi inakuwa ni tunaomba sana.
Yeah.
Mm.
But mi sana nilifind
Aziweka till. Si hata hii show suse
Weka till.
mi
Siweka till.
till hapo. Cause yeah.
nilifind way ya unajua sasa unaona kama wewe hii mna entertain, mmetoa msee from zone fulani, so it's only right ikimbamba mazee come through. So hiyo ndo angle nilikam nayo.
Mm.
Hapa hivi ni ile design ya unabamba wase, ni kama uko watu wamelipa kuona show, yani ni only right watume actually.
Yeah.
Mm.
But yani within your time, hiyo wiki ya Omosh ilikuwa ngumu.
Mm.
Hata kama unapiga show ilikuwa ukiweka tu hivi till. Wasanii, kila mtu ako kwa pandemic jo.
Yeah. Kwa wasanii alikaa wakalia jo.
Hii yenyu ni noma.
Alafu jo, Rezi, lazima tukushukuru jo.
Ah, yeah.
Tumefurahia sana.
Ya, mi pia nimeshukuru sana.
Umetutake back. Niko sure jo kuna tumtoi saizi tunaenda kutumia ile theory yako ya C, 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 C.
Si mpaka mwisho. Piga si.
Lakini pia hiyo story yako imeonyesha vile education Kenya, history ya grading watoi si poa. Cause ukigrade watoi unafanyaga watoi fulani una feel they can't do something. Ati kama wewe ulitoka from 4% to 98% in less than 1 year.
Yeah.
Inakuonyesha education si hard.
Mm.
Lakini unajua watoi wakishajua kitu ni hard. That's why unapata like developed countries wanasema country kama kina Finland wameacha kugrade watoi.
Mm.
Yeah, saizi watoi wanafundishwa, alafu akina Finland wanasema saizi hakuna hata kufundishwa ati subject, kufundishwa kila kitu because nothing is alone.
Kweli kweli.
History inakuwaga history plus like mathematics plus kila kitu ina happen pamoja.
Mazee, alafu walitoanga music art kwa curriculum, ikaanza kukua ni kama chuo ni kitu fulani.
Yeah.
Alafu mi pia nililearn pia kitu kingine naweza share na maparo hapo nje. Unafaa uwatch sana sasa ile unaambia mtoi aende ashike kitabu. Juu mi nakumbuka si tukigrow ilikuwa ni saa ile tu umefurahi jo. Saa ile tu unaenda tu kusema kitu. Saa ile tu uko zone yako unaambiwa toi sasa inabidi na umemaliza homework na yani saa ile hata una, ya, so inakaa ni kama hii kitabu ndo naambiwaga saa ile niko kwa happy mode yangu.
Yeah.
So hii kitabu ni kitu ya
Ni mbaya.
Ba.
kunikatisia.
Yeah.
Yeah.
So siku hizi mi watch sana hata na mjunior wangu. Saa ile tu yani hata saa ile tu randomly singojangi saa ile jo anakaa amefurahi sana anakaa mkunishow kitu. We sang about this song sijui outside there, alafu mimi namwambia na kitabu unajua. So nika unamshow hii kitabu ndo opposite ya hiyo furaha yako.
Unaharibu. Alafu unajua pia tume come kurealize education is the key, but it's only the key if the parent mwenyewe ata create opportunities for the child, because like kujidanganya there is employment out here.
So true. Ni noma.
See, alafu employment ina get less and less. The more technology inaendelea kukua, the more Nini inaendelea kuwa less and less.
Inakuwa less.
So kuna hiyo. So kama kawaida jo, hii tumevibe yani tunacheki ni
Mpaka
Manze.
time ya watoi kunini jo.
nini ya watu kutoka chuo kona 10
Jo.
Ah, noma noma. Mi na appreciate sana, lakini naweza taka tu wasee waingie wasearch hiyo album, wasikize, wa vibe nayo. Alafu tuendelee kusupport mastori kama hizi, man. Mi sijaipiga stori zangu mahali hivyo hivyo deep.
Jo, umetumaliza hiyo story ya C sijaisikia life yangu yote.
yote, hata mimi.
Hata nataka kuapologize kwa wasee walikuwa wanaona nimeisha. Kuna time nilikuwa nimeisha na shida sasa naendelea na story. Wewe hata story haikubamba, mimi nimeisha nimeshindwa kuendelea. Je, niko like, so say because hiyo story, hiyo experience yako ya exams, alafu experience yako ya Calif, hiyo picture umepaint, one day tukikaa chini na Clemo lazima tumuulize because uko umetumaliza.
Huyo ndio msee next.
Hiyo ngoma juu hiyo ngoma.
Alafu basic, manze, basic education, man, ni muhimu. Mi unajua kama sahii hata musho mbuyu hiyo chuo hiyo tu mpaka form 4 ndo inafanya naandika mziki design fulani, cause ningekuwa maybe mcrude vingine. So kuna intelligence tu fulani niko nayo just cause I paid attention to hiyo basic one. But chuo, man, naweza ambia wasee ni important sana.
Yes. Chuo ni important, but pia tujue times zina change. Hii story ati kuwa number 1 nini nini, tusiforce watu hii. Because mimi mtoi wangu ukiniambia akiamka saa 2 atapata B, lakini akiamka saa 11
Uko na
Ati atapata.
atapata A. Personally as nini nitachagua hiyo B. Kustaki mtoi wangu amke ati amke 5 AM yuko huku nje.
Hizo narrative jo.
Hii education yetu si ya Japan ama nini,
yeah.
Si hata kitambo ilikuwa mrasta, sijui hakuna job nini uwezi.
azi.
Sahii Jay-Z anaingia hizo kwa maofisi na ile nywele yake.
Na ni billionaire dollar.
So tuna break hizo manarrative jo.
Lakini hii place tumeanza tutakaa hapa mpaka kesho. So Rezi jo.
Mi nashukuru maze.
Vile tu sema tu Iko Nini. So imekuwa episode 56 kama kawaida, hizi ndio vibe tunataka yani.
Yes.
Yeah.
Umse ametumaliza hapa, alafu tuna hope wewe umeenjoy kaa sisi.
Manze.
Vile tu amesema ukitaka kutusponsor unaweza tusponsor, kuna ka till number, unaweza tu hit up pia kwa inbox, uitishe number uturushie ka kitu kwa nini.
Jo. Tuma kitu iko nini?
Because tu vile amesema jo, wasanii, tuma kitu jo, iko nene.
Yes. Alafu muhimu ni subscribe, share, tell a friend to tell a friend,
Yeah.
Wazi.
Tuna try kuhit 10,000 by January.
like by January.
Acha tuone kama itawezekana. Lakini Rezi at some point jo pia lazima urudi jo,
Noma.
Yeah.
cause imekuwa
Fiti.
Story ni mengi sana.
nini poa sana jo.
Itaweza man, itaweza, na believe the more journey inaendelea, the more tuna create history. Tuifanye tuki, yani tuiongee tuki iki happen, unaona ile you're witnessing history, man.
Yeah.
Si ndio jo, cause
Hata hii kitu Kalia amedu ni history. Nilikuwa naambia wasanii wote this is history, man. The moment atokea kwa video si wasanii wote, hii ni history at the same time.
Lakini mimi kitu inanifurahishaga ni nini? Every time umekaa chini na iko nini unaelewa, una learn kitu jo hauko unaelewa.
Yeah.
Saizi kuna mse wa 2% ule saizi sasa tumemrukisha 20.
Tumemrukisha 20 jo.
Yeah, automatic jo.
Endo andike A A A A mpaka mwisho jo.
Si ndio tukimalizia tukika Iko Nini.
Eko nene.
Iko nene.